Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, leo ni siku ya Idi. Tunasema ni Idi Mubarak. Idi Mubarak, Idi iliyo njema kwa Waislamu wote ulimwenguni. Kuna wengine ambao jana walifungua, lakini leo Tanzania pia tumefungua, manake tunashirikiana nao pia katika kusherehekea sikukuu ya Idi, kwa sababu Idi haiishi siku moja. Kwa manake hata waliofungua jana pia wanaliunga na leo mambo yanakuwa ni mule mule. Kwa sababu hata jana pia wanavyosikia ni kwamba kuna mikoa baadhi iliweza kufungua kama Bukoba, sijui wanasema Iringa. Kuna taarifa nilisikia sikia kwa watu, so hazina uhakika sana, lakini nilisikia pia kuna mikoa baadhi imeweza kufunguliwa, kufungulia siku ya jana. Jana walikuwa wanasherehekea Idi, lakini leo ni Tanzania yote, Watanzania wote tunasherehekea sikukuu ya Idi. Na hapa leo nataka nikusogezee hapa ni tuseme ni video mbalimbali, mionekano mbalimbali, mitoko mbalimbali ya mastaa wa leo siku ya Idi, wale Waislamu pia na wale ambao sio Waislamu wametokelezaje leo, ndio kitu ambacho nataka ni wasogezee wanafamilia wa Together Online. Tuanze na mwanadada Hamisa Mobetto kupitia akaunti yake ya Snapchat. Huko Hamisa Mobetto ameweza kuposti videos mbalimbali zikimuonesha katika mionekano mbalimbali leo siku ya Idi. Mtoto kapendeza mpaka kapendeza tena, kawaka mtoto mpaka kawaka tena. Na kiukweli Hamisa Mobetto akivaliaga hizi nguo za kujistiri waga anapendeza sana. Katoto fulani hivi ambako Kelly anakuambia sio kama ka Afrika, Utazania ni ka mabara mengine huko, naona bwana. So yeah, amependeza kweli kweli mwanadada huyu. Kupitia akaunti yake ya Snapchat kaweza kuposti tu video tuwili tutatu, nadhani tutuangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, mtoto unaweza ukaona jinsi ambavyo kawaka kawakika, na anawatakia Idi Mubarak watu wote ambao walikuwa wamefunga, unaona bwana, japo kuwa kuna wale wengine ambao hawakufunga, na wenyewe pia leo wanasherehekea sikukuu ya Idi. Ni kitu kizuri pia, au sio? Yeah, so kama ambavyo tumetoka kuangalia hapo, nataka niwapitishe pia kwenye comment mbili tatu za watu wanasema nini kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto kupendeza kiasi hicho. Huyu hapa tu akaja akasema kwamba wewe ndio nilikuwa nasubiri, sio unatuonesha sasa kwamba wewe ndio nilikuwa nasubiria. Okay, tuone jinsi gani leo utapendeza, maana kila siku sio tu unatuonesha vitambaa, unaona bwana. So yeah, huyu mwingine pia akaja akasema wow, so beautiful, Hamisa Mobetto. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Hamisa le billionaire, le boss, le trillionaire, le pesa. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema zuri sana. Sasa kwamba my favorite. Mwingine pia akaja akasema so beautiful. Akaja akasema Idi Mubarak Hamisa Mobetto. Mwingine pia akaja akasema wow. Hamisa tunakupenda mpaka tunakupenda tena. Sasa kwamba rangi nyingine bwana. Huyu akaja akasema kwamba God bless you Hamisa Mobetto. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, my favorite person, nakupenda mno Hamisa.
Huyu mwingine pia akaja akasema nakukubali sana Hamisa, naomba namba zako please. Huyu akaja akasema unaomba namba zake umwambie nini? Unaomba namba zake umwambie nini? Mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa looking so good. Anasema ready for another kid. Nataka tuzae dada. Da, watu bwana, anasema anataka azae na Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba shogangu pambe tu hatari mno. Huyu akaja akasema hey beautiful. Mwingine pia akaja akasema kwamba mrembo hadi unakera jamani. Mwingine pia akaja akasema hii gauni bado ipo. Mwingine pia akaja akasema kwamba natafuta mkaka jamani. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba mama D I love you. Kwa sababu kwamba bi mzuri wewe. Mwingine akaja akasema piga kazi baby wangu. Mwingine pia akaja akasema kuweka emoji ya love kama yote. Mwingine pia akaja akasema wow so nice Hamisa Mobetto. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Idi Mubaraka kwako Hamisa. Kwa sababu kwamba Hamisa yake I love you. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, anasema pendeza sana Hamisa. Kwa sababu kwamba uza na kununua vitu used, okay. Akaja akasema kama uko single siangalia status zangu, sawa? Kwa sababu kwamba so pretty. Akaja akasema kwamba shemeji hawezi kukuacha kwa uzuri huo ulionao. Kwamba mwanaume wake Hamisa Mobetto hawezi kumwacha kwa sababu Hamisa so beautiful. Akaja akasema wow Hamisa Mobetto. Mwingine pia akaja akasema kwa msemo mbalimbali ni follow, okay. Akaja akasema kwamba get that money sister. Mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa I love you. Mwingine pia akaja akasema kwamba wow so cute so nice Hamisa. Pia akaja akasema Hamisa ukiwa na harusi send off, okay, matangazo. Kwa sababu kwamba jeshi la mtu mmoja Hamisa Mobetto na kukubali mno. Role model wangu. Mwingine pia akaja akasema kwamba mje mwanao anapitia changamoto hizi za kukosa hamu ya kula, kuongezeka uzito na maradhi mara kwa mara, karibu tukuhudumia, okay. Akaja akasema mtandio shingapi Hamisa? Akaja akasema kwamba hey guys, tumpendeni sana Hamisa. Sasa kwamba nasemaje huyo? Mashallah, mashallah, kwa sababu kwamba so right, so cute. Kwa sababu kwamba dear Hamisa, you are doing so good. Ni ngumu sana kuwa wewe katika nyakati kama hizi. Tunaishi katika jamii ambayo ni rahisi sana watu kutengeneza image ya mtu isiyo halisi. Kwa ulipofikia, I believe umeshaweza kutofautisha kwamba umeshaweza kutofautisha. Tumezaliwa tofauti na tena tuna mapungufu pia. Najua una nguvu ya kupambana na kukumbusha just in case utaslip. Anasema kuzipa changamoto umuhimu, kwamba kuzipa changamoto umuhimu zikurudishe nyuma. Wewe ni mkubwa zaidi ya maneno yote na mabaya yote unayoombewa. Endelea kulia na Mwenyezi Mungu huku ukiendelea kuvaa ujasiri na kufanya kazi ili ufike malengo yako. Usisahau wewe ni mwanadamu. Mwombe Mwenyezi Mungu akufanyie nafasi kwenye mapungufu yako. Natamani siku njema ya Idi. Natamani siku njema ya Idi. Okay. Sawa.